Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV hatubagui, hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Karibu sana popote ulipo mwanamichezo, uungane nasi ndani ya dakika chache katika kuchambua kile ambacho kinaendelea kujiri kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Leo ni michezo leo ambapo tunakuja kucheki zile timu ambazo zimefuzu katika JRS Cup ambayo mpaka sasa inaendelea, na mimi ni Gustavo Bakari Meki, lakini niko na mchambuzi wa kwangu Venus Mzaliwa aka Barikwege katika kuletea kile ambacho kitaenda sawasawa na wewe. Tunajaribu kucheki kile ambacho pia kwa zile mechi ambazo zilichezwa hivi majuzi, lakini ambazo zilipigwa siku ya jana na zile ambazo zitaanza siku ya Ijumaa, ambapo kucheki zile timu ambazo zitakuwa zimefuzu katika hatua hii kuelekea katika masuala ya fainali pia. Hii hapa ni Moz Public TV, ungane nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia ni michezo leo, nipo na Venus Mzaliwa na moja kwa moja tutakuja kucheki mechi ya Chipukizi pamoja na Regideso ambayo ilichezwa Jumatatu ya 9 Oktoba 2023, ambapo dakika 90 Chipukizi iliondoka kwa ushindi wa bao 2-0. Na kama ulivyocheki mchezo Mr. Venus Mzaliwa, Regideso haikuwa kwenye ubora wake kama vile ambavyo tumeizoea. Shida ilikuwa wapi?
Kwanza naweza nikashukuru kwanza wasikilizaji wetu pamoja na wale ambao wanakwenda kutupata vyema.
Yes.
Niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwao.
Okay.
Lakini pia niseme tu kwamba mechi hiyo ya Chipukizi dhidi ya timu ya Regideso, utakumbuka tu ya kwamba Regideso amecheza soka lakini walikuwa chini ya kiwango sana.
Okay.
Kama gisi tulivyowatarajia, mfumo wao ambao wanakwenda kutumia mara kwa mara walikwenda kushindwa, walijaribu kujikankamua lakini Chipukizi walionekana kuwa bora zaidi kweli kweli.
Na wababe kwao.
Yaani wameonekana kuwa wazuri kweli kweli. Yaani naweza nikasema kwamba yawezekana katika huu msimu ambao ligi ilikuwa ikisimama kidogo, unaweza ukafikiria kwamba wao walikuwa wapigi zoezi vijana wa Regideso.
Yes. Yeah.
Lakini pia wenzao ilionekana kwamba waliendelea na zoezi na ndio kwa maana walikwenda kufanya kazi nzuri.
Yeah, tukikumbuka tulifanya mahojiano pia na naibu katibu wa timu ya Regideso bwana Joakim Mangala, akatuambia kwamba, akatuthibitishia kwamba wataibuka na ushindi wa bao 2-0, lakini mabao yale yaliwageukia.
Nafikiria kwamba ni kawaida ya soka kuzungumza, maana utakumbuka tu ya kwamba tusiende na soka kichwani, bali tuende na soka miguuni, maana ukiwa uwanjani lazima utakwenda kupata matokeo ambayo yanakwenda kustahili.
Yeah.
Maana ukitumia matokeo kichwani lazima unaweza ukapoteza mechi. No, yaani uko blue blue na unakwenda kupoteza mechi.
Yeah, lakini tukikumbuka pia bao za timu ya Chipukizi, bao la kwanza lilipigwa kwenye dakika ya 10 kipindi cha kwanza, bao la pili likaingizwa katika dakika ya 33 kipindi hicho cha kwanza. Bao la kwanza lilikuwa na Faraja, alikuwa amevalia nambari 17 mgongoni, lakini alikuwa ameshika nafasi ya namba 10 katika mchezo ule. Lakini pia Kashindi Jamari maarufu kama Asensio, dakika ya 33 namba 3 mgongoni aliipachikia timu yake ya Chipukizi bao la ushindi ambayo ni mabao mawili ambayo yalifungwa katika mchezo wa kipindi cha kwanza. Regideso walionekana hawana nguvu, lakini pia ukimwangalia Asokolo yule ambaye ni mchezaji tegemezi katika timu ya Regideso, mechi ile alionekana hana nguvu sana. Labda tatizo itakuwa nini?
Nikukumbushe tu ya kwamba kumbuka ya kwamba Regideso wana shida moja. Maana shida yao ni moja tu, ukienda kumshika Sokolo Aiza Munga, ukimshika vizuri beki kabisa anakwenda kumwekea mguu vizuri, unakuta timu yote inakwenda kupoteza mwelekeo. Maana ni wachezaji ambao wanakwenda kuwategemea sana.
Yeah.
Sasa mfumo unakwenda unabadilika kadri ya gisi siku zinavyokwenda, na njogisi wachezaji wenzao wanakwenda kuwazoea. Maana zile chenga ambazo anazitumia sana, anakwenda kupewa beki ambaye atakuwa na akili ya kutosha kuhakikisha kwamba asimpe nafasi, na akimnyima nafasi moja kwa moja timu pinzani inakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kwenda kuibuka na ushindi, maana mshambuliaji wao anakuwa amebanwa vya kutosha.
Yes. Lakini pia Sukuma hakucheza kwa performance ambayo watu wanaizoea, kwa sababu mpaka dakika 90 zinakamilika Asokuma hakuweza kufikisha mpira wowote golini, isipokuwa Asokolo alijaribisha dakika ya 52 kipindi cha pili, lakini pia dakika ya 67 Asokolo pia akajaribu kupiga mkwaju mwingine, lakini beki akawa ameupangua. Kwa nini Asukuma amepoteza nafasi yake kadiri siku zinavyoendelea?
kusonga mbele?
Kwanza ukimchunguza Sukuma alikuwa mchezaji mzuri kwa nambari 9 pale, na hususan mara nyingi Mateo Seboko alimbadilisha na kumpa nafasi ya kucheza namba 10.
Yeah. Okay.
Lakini utakumbuka tu ya kwamba kinachokwenda kumgharimu ni uzito.
Yes.
Maana ukimcheki mchezaji yule kadri ya gisi siku zinavyokwenda na ndio gisi uzito unakwenda kuongezeka.
Jamani, endelea kuwa tough, endelea kuwa mnene, ndio.
Sasa soka inapendeza kwamba uwe na uzito wa wastani.
Yes. Yes.
Sasa yeye dogo yule uzito wake umekwenda kupindukia, lakini niseme tu kwamba kitakwimu siwezi nikasema na uzito wa kilo ngapi, lakini naona ni kama vile hafanyi mazoezi ya kutosha, ndio kwa maana anakuwa yuko mzito hata kwenye mechi. Ukiangalia mechi ile hakuonekana. Kwanza mimi ningelikuwa kocha ningemtoa na kuweza kuingiza mchezaji mwingine ili kuweza kudhibiti nafasi, maana hakuwa kwenye ubora wake.
Na kwa sababu ukiangalia pia Asukuma mwenyewe, yani dakika za mwishoni mwishoni kama dakika 15 hivi ambazo zilikuwa zimesalia, ina maana dakika 75 ndo Asukuma alikuja kumreplace, wakamuingiza yule jamaa mwingine alikuwa amevalia namba ngapi ile mgongoni. Yes, tuachane hayo. Lakini pia utakuja kuangalia katika mchezo huu Chipukizi mpaka sasa anaendelea kuonyesha viwango vyake kwamba ni mkali. Vipi? Hiyo technicity ipo kwa manager wao ambaye ni Mr. Peter Onesmo maarufu kama Sengo, ama ni wachezaji wenyewe wana mbinu zingine ambazo wanazitumia, mbinu mbadala?
Amna, sio wachezaji bali kocha ndio ana mbinu nzuri ambayo anakwenda kuwapa, lakini utakumbuka kwamba Chipukiza na wachezaji wazuri afu bado wanadamu ambazo bado zinachangamka changamka, yani umri bado ungali umri mzuri wa kucheza soka
Yes. Na ukitazama pia ni kama vile wote wana umri ambao umelingana.
umelingana. Utakumbuka ya kwamba na kocha akisema fanya hivi, moja kwa moja mchezaji anakwenda kutii, na ndio kwa maana unakumbuka miongoni ya timu ambazo zinakwenda kupewa upato hapa kambini ya kuweza kwenda kufika mbali kwenye ligi ya JRS Cup, Chipukizi wamo ndani.
Anatii. Yeah. Okay. Okay. Lakini pia kwenye dakika za lala salama, beki namba 4 mgongoni wa Chipukizi alionyeshwa kadi nyekundu. Maana alikuwa amepigwa kadi ya manjano kwenye dakika ya 7 ya kipindi cha kwanza, lakini dakika za mwisho za lala salama alionyeshwa kadi nyekundu. Lakini baada ya kufanya mazungumzo mafupi na yule mchezaji ambaye ni Butoi, akasema kwamba hakuna chochote alichokizungumza kwa sababu aligongana na nambari 9 wa timu ya Kajonde ambaye ni Asukuma. Baada ya pale jamaa akaenda kwa mwamuzi wakati ambaye alikuwa ni Mr. Audrey, na baada ya kumweleza Audrey, nimeanguka kwa sababu Asukuma kanisukuma, Asukuma kanisukuma.
Yani sukuma.
Basi refari akaingia mfukoni akazama na kutoa nyekundu. Ili kwa maneno haya mafupi ambayo huyu beki wa Chipukizi nambari 4 mgongoni aliweza kutueleza sisi kama waandishi na watangazaji wa habari, unaweza ukalizungumza vipi pia hili?
Kwanza mimi niseme kwa upande wangu mchezaji lazima ajipendekeze, maana wewe huwezi ukafanya kosa afu ukajiangusha.
Yes. Okay.
Hiyo ni moja.
Yeah.
Na kwa kuonyesha kadi nyekundu sio kosa, ina maana kwamba kadi nyekundu imetoka ni halali, maana mwamuzi amefanya kazi yake.
Okay.
Lakini pia utakumbuka tu kwamba Chipukizi baada ya kupewa ile kadi nyekundu hawakutetereka, walionekana kwamba tayari wamekwisha kwenda kuibuka na ushindi, na kadi nyekundu haikuweza kuwasaidia vijana wa Regideso kama gisi wao walivyotarajia, maana imekwenda kutolewa kunako dakika kwanza za lala salama.
Okay.
Na isitoshe tena cha pili, mimi niseme tu kwamba shukrani kwa mwamuzi, maana maamuzi ambayo alikwenda kuyachukua ya ghafla, wala ikuchukua eti masekunde huku akaishi akili na njogisi inavyostahili katika soka. Na mchezaji alikuwa mpole na akaamua kufuata sheria za soka na kuweza kuondoka uwanjani.
Na kasumba hii ambayo inaonekana mara nyingi kwa wachezaji katika mazingira yetu, pale ambapo wanapokuwa wameonyeshwa kadi nyekundu, pale pale uwanjani anavua jezi, utakuta kuna wengine mpaka inafika mara fulani anavua kaptula, anavua t-shirt ya kwake, lakini pia anavulia viatu na socks mle ndani. Ili tatizo linasababishwa na nini hasa?
Hilo tatizo linasababisha kwamba mazingira tunayoichezea soka sio rafiki sana ukilinganiza na wenzetu walioko kule ngazi ya juu mbeleni kule.
Yeah. Mambele kule. Yeah.
Lakini pia utakumbuka tu ya kwamba viongozi wa shirikisho hususani hata wale viongozi wa matimu ni lazima wangelikuwa vizuri watoe semina kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba anakwenda kuambia unaweza ukafanya hichi inakuwa ni kosa kubwa, unaweza ukafanya hichi ni kosa la kawaida, ili waweze kuwa na ile moral kichwani.
Yes.
Maana ukipewa kadi nyekundu haijawa sababu ya wewe kuvua jezi uwanjani, aiza kuvua kaptula, aiza kufanya fujo tena mle ndani. Wewe ukionyeshwa kadi nyekundu ni moja kwa moja unapaswa kuelekea nje ya uwanja.
Okay. Na tumalizane na swala la imechi ko tunacheki moja kwa moja hapa mechi ambayo ilichezwa jana katika viunga vya uwanja wa Young Boys, Alliance na Feba. Mechi ilimalizika kwa dakika 90 kwa ushindi wa bao 2-1 ambao Alliance walijinyakulia mbele ya Feba. Mechi ya jana ulitazama katika dakika 90. Kwa nini Feba mpaka sasa wanaendelea kudidimia?
Niseme tu ya kwamba Alliance astahili kupewa ushindi, maana kazi ambayo Alliance alikwenda kuifanya ilikuwa nzuri toka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha lala salama.
Yes. Yes.
Lakini pia utakumbuka tu ya kwamba Feba ana haki ya kupoteza mchezo. Sababu gani? Feba ni timu kongwe, na ukiangalia takriban wachezaji wengi wa Feba ni wale ambao umri umekwisha kwenda kwa wana miaka 30 na wengine 40 na.
Yeah.
Sasa Alliance na wachezaji ambao wana miaka 25, 20, 27, ndio yule ambaye ameshakuwa sana.
Yes.
Sasa utakumbuka tu ya kwamba hawa vijana wa Alliance walijaribu kukogota hawa wazee vikongwe, na ikakuja kuonekana kwamba unajua mzee anaweza kafanya kazi ya soka, lakini anafikia mahali anasema hapa huyu dogo hapa amenikogota.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio ilikwenda kuwagharimu vijana wa Feba. Ina maana tu kwamba viongozi wa Feba wakae chini, wabadilishe mfumo, watafute vijana ambao wanaweza kuchanganyikana na wale wazee wa kongwe, maana timu hizi kakosa wakongwe, ili kuhakikisha kwamba timu ya Feba inakwenda kusonga mbele.
Yes. Yes. Na ukija kuangalia kuna mchezaji yule ambaye alikuwa amevalia namba 2 mgongoni, Merove, pamoja na mdogo wake yule anaitwa Pumwan. Jina limenitoka, alikuwa amevalia nambari 11 mgongoni, alikuwa ni captain wa timu.
Haina shida, nimeshaelewa.
Yeah. Hawa walikosa sana zile nafasi, wanapewa pasi nzuri lakini wanashindwa kufanya vizuri. Kwa nini zile nafasi walishindwa kuzitumia? Labda pengine nafasi ambazo walizifeli jana zingewapelekea wao Feba kuibuka na ushindi.
Aiza kuingia hata kunako hatua ya matuta ingeweza kwenda kuwasaidia.
Yes, ya matuta. Yeah.
Lakini pia niseme tu ya kwamba kocha na mwenyewe anakwenda kuchangia. Maana utakumbuka tu ya kwamba kuna baadhi ya makocha hapa kambini ni wakongwe, wanajua huyu mtu leo hajaamka vizuri, na endapo hizi kosa kosa zake zinaendelea, naweza nikambadilisha atoke hapa aende hapa, ili nihakikishe huenda huyu ambaye atakuja hapa, yeye akienda hapa, mimi niweze kuziba ile nafasi, niweze kupata na ushindi.
Yes. Yeah.
Sasa utakuta kwamba kocha wa Feba si mkongwe sana kivile kama wale wa kocha ambao tumekwisha kwenda kuwazoea, hususan kina Mateso Eboko, kina Kilozo, Grandisi, Felix Makochali na wengine kaza wa kaza ambao siwezi weza kwenda kuwataja.
Yeah.
Sasa unakuta mambo yanakwenda kubana kwa makocha wale ambao bado wapya wapya. Maana kocha kongwe anajua nifanye nini ili kuhakikisha kwamba anasogeza muda.
Yeah. Na ikumbuke kwamba Alliance bao la kwanza walipata dakika ya 31 kipindi cha kwanza, ambalo liliwekwa na shuti kali kama kwenye mita 24 hivi kutoka kwenye eneo la penalty box, ambalo mchezaji nambari 3 wa Alliance bwana Dewinge Masase ndo alipachika bao la kwanza kwenye dakika ya 33. Lakini pia dakika ya 44 kipindi cha kwanza Donat Victor ambaye alikuwa amevalia namba 20 pale katikati alikuwa anacheza ameshikilia namba 8, lakini mgongoni alikuwa amevalia namba 20. Alipiga pia mpira kwa mahesabu makubwa na kuweza kuchukua kuonyesha ushindi wa mabao haya mawili kwa moja dhidi ya Feba. Mpaka mechi inamalizika, Feba hawakuwa na zile counter attack ambazo zilikuwa na nguvu. Ukiangalia Merove pamoja na Antos hapa na hapo walikuwa wanatoa mipira ya kuweza kumalizia, lakini walishindwa. Ukitazama ile nafasi ya mwisho ambayo Antos na Merove walikosa, lakini baada ya dakika 2 Antos pia akakosa mpira mwingine yeye na goalkeeper. Sababu ni nini ambazo zilimfanya mpaka Antos anashindwa kujisimamia kama team captain, lakini pia kama ambaye alikuwa anacheza na namba 9 pale?
Shukrani sana kwa swali lako, lakini niseme tu ya kwamba Santos mchezaji wa timu ya Feba huyo ni miongoni ya manamba 9 wale ambao yani hawana ile chance ya kufunga kwa haraka.
Yeah. Yeah.
Ni kama vile yuko kama vile namba 9 wa timu ya Yanga Boys Bio pale, yuko miongoni ya wale.
Yeah.
Maana Antos hawezi akapata mpira mara moja na moja kwa moja afurahishe mashabiki. Utakuta kabla hajatikisa nyavu anakuwa amekosea hata mara tatu, mara nne, mara ngapi, atakuja kutikisa nyavu huku mashabiki wamekwisha anza kuzungumza ya kwao mara tu ya kosa kosa zake. Lakini pia niseme tu ya kwamba kocha angelikuwa vizuri amweke chini, amufunze namna gani ya kuweza kuona lango. Maana utakumbuka ya kwamba kunafikia kipindi mchezaji anakwenda kuumiza timu, maana tukiwa kunako dakika za la salama na unakwenda kupata na nafasi nyeti ya kuweza kwenda kuitumia vizuri ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda kusonga mbele. Wewe ukienda kufanya vibaya, moja kwa moja mzigo wa timu inakwenda kukuangukia.
Yes.
Kumbe ni vizuri tu niombe kocha wa Feba sife moyo, ajaribu kumweka Santos chini na amuonyeshe namna gani anaweza kuwa akipata mpira na anahakikisha kwamba amebaki yeye na goalkeeper, nifanye kazi gani ili kuhakikisha kwamba nakwenda kuinua timu yangu.
Okay. Lakini pia ukikumbuka mchezaji nambari 9 kwenye dakika ya 71 wa Feba akawa amefuta machozi kwa timu yake na kuweza kupachika bao katika dakika ya 71. Na ukiangalia yule kijana ni ambaye alikuwa anacheza mle katikati, lakini huyu ndo amejidadavua vya kutosha na kwenda kuhakikisha kwamba timu yake walau Inafuta machozi. Je, huoni kama kuna uwezekano wa Antos kurudishwa nyuma alafu yule ambaye alifanya vizuri akawekwa pale mbele?
Amna kocha aweze akafanya hivyo. Kwanza hilo bao kama limekwenda kupatikana, alikwenda kuwanufaisha viongozi wa FEBA, maana walikwenda kuangukia poa.
Okay.
Lakini pia huyo mchezaji kwa kusema kwamba hawezi kwenda kuwafuta machozi, alifanya kazi kubwa na naamini kwamba Antosi yuko fiti, yuko fiti. Cha msingi ni kocha ampe confidence na aweze kumfunza namna gani ya kuweza kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kutikisa nyavu mara kwa mara.
Okay. Na Young Boys pia aliibuka mshindi dhidi ya Onze Rapid kwa ushindi wa bao 2-1. Vipi katika zile hatua ambazo zinasonga kwa mbele, ni timu zipi ambazo zimeweza kufuzu katika mpango huu hapa?
Mimi niseme tu kwamba kumebakiza timu sita pekee ndio zimekwisha kwenda kufuzu.
Yes.
Na timu ya kwanza ni Chipukizi, Etoile kutoka pande za F1, CD3 kutoka pande za D3 kule, SD Sport majirani zao pale, Yanga Boys kutoka pande za E3, Alliance kutoka pale upande wa M ya kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba miongoni ya timu zote hizi ambazo zimekwenda kufuzu, niseme tu ya kwamba timu ambazo zinakwenda kupewa kipato hususan mimi kama mchambuzi wa soka naona Etoile pamoja na Chipukizi ni timu ambazo zitakwenda kufika mbali.
Yes. Yeah.
Maana mchezo ambao anakwenda kucheza ni mchezo mzuri kweli kweli ukilinganiza na Alliance pamoja na Yanga Boys, bila kusahau SD Sport na CD3.
CD3. Na labda tuseme kwa utabiri ambao kama mchambuzi tumesikia kwamba Alliance anaweza kukumbana na Chipukizi. Tukumbuke pia back in days hapa majuzi Alliance alipigwa bao 1-0 na Chipukizi katika ligi ambayo imesimama kwa muda kupisha ligi ya JRS Cup.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Vipi Alliance watakuwa vile vile au watatumia mbinu nyingine mbadala ili kuweza kuwakabili Chipukizi?
Kama mimi kwa upande wangu naona kwamba Chipukizi akikwenda kucheza na Alliance, Chipukizi na kwenda kumpa pasenti kubwa.
Yes.
Maana utakumbuka tu kwamba Chipukizi ni timu ambayo bado mpya na bado wamekwenda kupanda daraja.
Okay.
Lakini pia wana morali kubwa sana na wanacheza kwa kujituma sana ukilinganiza na timu ya Alliance.
Okay.
Kweli Alliance wanacheza soka nzuri, wanaonana, wanaangalia nimpe nani, nitoe wapi, lakini Chipukizi wanacheza kimalengo. Na hatujajua kwamba endapo tu Alliance atakwenda kukubali tena uteja, ndio hatuwezi tukajua, maana mpira siku zote unadunda.
Yes. Na vipi Young Boys akikutana na SD, aidha akikutana na CD3, kwa sababu tukikumbuka Young Boys na CD3 hao nao pia wanakuwa ni mahasimu kivile, kwa sababu palipo makao makuu ya CD3 Get Boys na Young Boys
Ni kama vile wapo kwa karibu sana.
kwa karibu kuna mpaka kidogo tu pale.
Kidogo tu pale, nauona.
Yeah, vipi wakija kukutana tena? Kwa sababu mechi nafikiri zina kipute kinapigwa tena kuanza Ijumaa na kuendelea.
Wakija kukutana, niseme tu ya kwamba wakija kukutana Yanga Boys na SD Sport, mpira utakuwa ni mzuri tena utakuwa kuvutia.
Yes.
Lakini niseme tu kwamba nawenda kuwapa pasenti kubwa SD Sport kwa kuweza kwenda kumfunga Yanga Boys. Maana utakumbuka kwamba Yanga Boys akifika kunako hatua kama hizi anakwenda kupunguza ile kasi.
Yes. Okay.
Maana mara nyingi ukichunguza ligi nyingi za Yanga Boys huwa anaishia hapa hapa. Anafuzu vizuri, akifika kunako hizi hatua za kusema kwamba bwana naweza nikanusia finali, Yanga Boys mara nyingi anakwenda kuachia. Ndio kwa maana nakwenda kumpa pasenti ndogo. Wenda wanaweza kubadilika kunako ligi ya JRS Cup, lakini katika ligi ambayo nimekwenda kuzishuhudia hapo siku za nyuma, na ndio walikuwa na kikosi kizuri kweli kweli, kina Itando, kina Bio Pale na wengine na wengine, walikuwa wako vizuri fiti sana, kina Christian walikuwa wakishia hapa hapa hivi, walikuwa wafuzu kuvuka hatua ya kufuata.
Yes. Yeah. Okay. Tuweze kubashiri Chipukizi Alliance, lakini pia Young Boys anaweza kukutana na CD3, Etoile akakutana na SD. Michezo hii kama hivi tulivyobashiri, shirikisho likapanga hivi hivi. Wewe unaonaje?
Mimi kwa upande wangu naona kwamba mpira utakuwa ni mzuri, maana timu zote ambazo zimekwenda kufuzu ni timu nzuri, na takriban timu zote zina makocha wazuri wazuri, pamoja na kwamba kuna baadhi ya makocha wana mapungufu kwenye timu zao, lakini hatuwezi tukazitangaza rasmi, maana hatujahusika huko kwenda huko.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini niseme tu kwamba timu zote takriban sita zote ni bora, zote ni bora kweli kweli, pamoja na kwamba kuna mapungufu fulani, lakini naamini kwamba makocha watakwenda kufanya kile ambacho kinakwenda kuwezekana ili kuhakikisha kwamba soka yetu inakwenda kuboreka.
Yeah. Kocha Makochali alionekana kwenye timu ya RN Africa Sports, lakini leo hii amerudi tena CD3 Get Boys. Hapa pamekaaje?
Niseme tu ya kwamba kwanza Makochali ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri, lakini ana mapungufu fulani, maana binadamu hawezi akawa 100%.
Okay. Yeah.
Mapungufu yake ni moja tu, akiwa kwenye timu hamudu.
Yes. Okay.
Anaweza kaweka mkataba takriban miaka miwili mitatu, lakini anashindwa kuhakikisha kwamba ile miaka anakwenda kuimaliza.
Na kama amerudi katika timu ya CD3 kwa mara nyingine, lakini amewahi kutua katika timu ya R1 akaenda mpaka katika timu ya Giraffe, kule kote amepitia.
Yeah.
La fununu zake zilikuwa kwamba anaweza kaenda Regideso, lakini kwa gisa amekwenda kurejea nyumbani. Nafikiri ya kwamba pamoja na kurejea kwake, lakini mimi singetamani arudi katika timu ya CD3, maana ni timu ambayo inacheza kwa kusuasua. Kwa kusuasua, na ni kocha mkubwa, anaweza karibu sifa yake bure, lakini niseme tu ya kwamba sijamtakia vibaya, lakini naamini ya kwamba lazima apate ile dagaa ya kulisha watoto.
Okay. Yeah. Kocha wa chipukizi Peter Onesmo aliwahi kuwa katibu mkuu wa timu ya Alliance miaka iliyopita. Lakini pia saizi ni kocha mkuu wa timu ya chipukizi. Na ukikumbuka pia Chimanga aliwahi kuwa mchezaji, Peter Onesmo akiwa katibu wake. Leo hii Chimanga ndo kocha wa Alliance. Mchezaji na katibu wanakuja kupambana. Vipi? Nguvu zitakuwaje? Watabalance au zitakuwa vile vile au kuna kitu chingine hapo mbele?
Mimi niseme tu kwamba huyu Onesmo yuko fit, maana ndio mara yake ya kwanza anakwenda kupewa timu na anakwenda kufanya vizuri, maana kama vile kwa nafasi ya ukocha.
Yes. Okay. Yeah.
Maana ukiangalia miongoni ya matimu nzuri hapa kambini ambazo zimekwenda kujisuka, pamoja na tuachane na mambo mengine, Chipukizi yuko vizuri ukilinganiza na Alliance.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Chimanga hapa kwa kuchukua hii nafasi ni vizuri. Ni vizuri, maana Chimanga aliwahi kuitumikia Alliance siku za nyuma, muda mrefu sana alikuwa akitumikia, na kuweza kupewa ile nafasi ni nafasi yake nzuri, lakini niseme tu ya kwamba kuwa mchezaji mzuri sio ndio kuwa kocha bora.
Yeah. Yeah, lakini mashabiki wanadai kwamba mara nyingi Chimanga anakuwa ndo mstari wa mbele kuweza kuibakisha nyuma timu ya Alliance. Hili swala unalizungumza vipi?
Niseme tu kwamba hilo hapo ni mashabiki tu wanaamua kuzungumza, lakini mimi nikimuona kwa gisa nakaa kwenye benchi pale, naona kazi ambayo kuifanya na kwenda kuifanya kazi nzuri. Maana utakumbuka tu ya kwamba timu amekwenda kuifikisha mbali, wampe bahati, wamwachie kwanza bahati yake, wamwachie, wamwambie kocha fanya kazi yako, usipofanya vizuri bwana tutakwenda kukuonyesha mlango, itakuwa ni vizuri, lakini wasimwekee miari mapema na kipindi timu inaendelea kufanya vizuri.
Yes. Okay. Na tukirudi nyuma kidogo kwenye mechi ya jana ya Feba na Alliance, kuna beki nambari 5 wa Feba alionyeshwa kadi nyekundu jana ya moja kwa moja baada ya kuambiwa kurudisha mpira kwenye nafasi yake palipotokea mistake. Kuna maneno ambayo alipishana na line 2 wa mechi ya jana, alikuwa ni Mr. Mwenda Pole, na akamwita refari wakati Mr. Bukuru Jamari na kuweza kuonyeshwa kadi nyekundu yule beki nambari 5 mgongoni. Kwa nini wachezaji wanaonekana kupoteza discipline na morali katika mchezo?
Ndio kile ambacho nilisema kwamba inabidi wachezaji wetu wapewe semina.
Yeah.
Maana hata kama uko kwenye soko unaweza kuangalia niseme hichi na niache hichi. Ndio kwa maana wenzetu wanakuwa uko na makamera zinachukua masauti, unakuta mchezaji akitaka kuongea anaweka mkono mdomoni, kwa sababu kwa kukimbia ile madhara huenda anaweza kaongea hichi kika ni gharimu, na mimi nipo kazini.
Okay. Yes.
Je, nikionyesha kadi nyekundu nitakuwa nimeumiza wenzetu huko, nakuwa na 60% ya kuweza kupoteza mchezo.
Okay. Safi sana.
Lakini pia niseme tu ya kwamba ile kadi nyekundu ilikuwa ni halali, maana lugha ambayo alikwenda kuitumia siwezi nikaizungumza hapa, lakini ilikuwa sio rafiki sana.
Yes.
Hata mimi nimekwenda kumpongeza mwamuzi kwa kuweza kwenda kumuonyesha kadi nyekundu.
Yeah. Okay. Na katika kumaliza JRS Cup mpaka wiki kesho nafikiri itakuwa imefika tamati. Je, kwa ligi ambayo imesimama kuna chochote ambacho kitakuwa kimeendelea kwa ligi ambayo imesimama kupisha JRS Cup?
Mimi niseme tu kwamba kwa ligi ambayo inakwenda kusimama siamini kwamba kutakwenda kufanyika cha ajabu, maana takriban timu zote zinakwenda kukataa maamuzi, na ile ndio inakwenda kufanya soka tu jaribu kurudi nyuma, lakini tuachie viongozi wa shirikisho Abe Maeli Kinwa pamoja na wenzake, yawezekana watakwenda kuifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba soka yetu ya hapa kambini inakwenda kusonga mbele.
Okay. Yes. Okay. Neno lako kwa watazamaji wa Moz Public TV, lakini wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kupitia kipindi cha michezo leo hapa hapa ndani.
Mimi niseme tu kwamba shukrani zangu za dhati zimwendee DJ ambaye anakwenda kutufanya ili sauti zetu ziweze kwenda kufikia wasikilizaji wetu vyema, lakini pia hata wasikilizaji wetu wangeweza kwenda kushare pale ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata kile ambacho kitakwenda kutusogeza pale mbele, itakuwa ni vizuri zaidi.
Yes. Yes. Bana,
Bwana, mimi ni Venasi Mzaliwa, nashukuru sana.
asante. Mtazamaji wa Moz Public TV, ndivyo tunakamilisha michezo leo kutoka hapa hapa ndani. Behind the camera alikuwepo Boaz Etienne, lakini pia mimi ni Gustavo Bakari Meke tuliokuwa nao katika siku ya leo. Regideso wabakishwa nyuma, Chipukizi kidedea, lakini pia Etoile na Gispor wabakishwa kwa Matuta za mikwaju ya penalty, lakini pia Alliance waicharanga Feba bao 2-1 na kuweza kuibuka ushindi katika mechi ambazo zimechezwa. E bana, endelea kusalia nasi, usikose kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe na share mara nyingi kadiri uwezavyo. Hapa ilikuwa ni michezo leo kutoka hapa hapa Moz Public TV. Gustavo Abakari Meki nilikuwa na mchambuzi mwenzangu Venus Mzaliwa maarufu kama Barikwega. Asante, bye bye. Kesho nao ni siku, mtazamaji wa.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.